Ongea katika baraza hilo la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Stephen Muhapa amesema wamelazimika kuchukua hatua hizo baada ya kukaa kama kamati na kujiridhisha kuwa watumishi hao wamekwenda kinyume na utaratibu wa utumishi wa umma.
Tulikuwa na watumishi watano ambao hawa waliingia kwenye tuhuma mbalimbali, na mkurugenzi kwa mujibu wa sheria aliunda tume za uchunguzi ambazo zilifanya kazi kwa ajili ya kufuatilia yale mapungufu yaliyoonekana kwa watumishi hao.
Philemon Temaigwe ni diwani kata ya Ulanda amesema kuwa mmoja wa mtumishi ambaye ni mtendaji wa kijiji aliyeondolewa walijaribu kumwonya mara kadhaa, lakini hakuweza kusikia.
Kama mzazi nimejaribu kumuonya zaidi ya vikao vitatu, nimefanya naye vikao vitatu kumuonya, kumrejesha kwenye misingi kwamba lazima uende na utaratibu huu, lakini kwa bahati mbaya amekuwa sio msikivu. Lakini tume iliyomuondoa ile ambayo aliondoka naye wizi wa fedha. Kimsingi mtu ambaye sio mwaminifu kwa jambo la fedha, nadhani hana nafasi katika nchi hii. Tumeona lazima tuwe mfano kwa watu wengine. Mtu anapokuwa ni mwizi, sawa, maana yake ili kutia nidhamu kwa watumishi wengine, tumeona afuate, aende na maji.
Hata hivyo, baraza hilo la madiwani limesema kuwa hawatasita kumchukulia hatua mtumishi yoyote anayefanya kazi kwa mazoea na kwenda kinyume cha utaratibu wa utumishi wa umma. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.